Hi guys, najua mmekuwa mkiniulizia, it's me Mary Mera, I'm here and nilikuwa nimebadilisha jina but nimesema tu let me just talk because nafaa kuwa kipenzi wenu hadi saa hii, sababu that was my friend. Me I viewed him as my male bestie. So mi hizo stori zote sijui zilitoka wapi, aliniekelea zote, and in every situation guys naweza wa explainia. I can explain guys, niulizeni swali yoyote mnataka, I can explain. But si unajua vile wanaume wanakuanga, if something that doesn't happen huwa wana come up with stories wanakuharibia. That is why I had to change my name from Merimera to Gatwiri, but honestly guys, I can explain. Hizo vitu zote ni za uongo. Ask people who know me, na kama uko na swali ask, I can explain every single thing. But wanaume mwache kuharibia watu majina hivyo wakifuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani msichana ambaye anajiita Tabitha Gatwiri ni bonge moja la YouTube, msichana ambaye alikuwa amejikusanyia takriban watu 1,077 subscribers na video takriban ya 395 pale kwenye mtandao wa YouTube. Ametuachia ujumbe ambao kikweli utaumiza wengi. Nafaa kuwa kipenzi wenu mpaka sahihi, na wanaume mwache kuharibia watu majina. Hino ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho huyu Gatwiri, na sahihi tunavyoongea hatuko naye tena. Kikweli ni huzuni, kikweli ni pigo especially kwa ma content creators wote kutoka 254, that is Kenya. Najua wengi sana limewashika hili na wengi sana limewauma, wengi sana, wengi sana. Kinuthia ametoa hizi habari na akajitokeza mwenyewe hadharani kuonyesha ule uchungu na kile kilio ambacho yeye mwenyewe kimempiga directly kutokana na kifo cha huyu Tabitha Gatwiri. Kikweli sisi hatuna lolote la kusema na ni uchungu in a way that